Aya basi, tayari wageni wangu, mgeni wangu washawasili ndani ya nyumba. Sasa nataka tuanze maongezi yetu. Yeye acha ajitambulishe kwa jina, alafu ningeomba kidogo uvute kidogo mic iwe songeza kidogo. Hapo hapo sawa. Asifiwe Yesu.
Amen.
Karibia mic, karibia mic. Karibia mic. Haya, hapo hapo, asifiwe Yesu.
Amen.
Habari ya leo?
Salama sana.
Karibu sana mtumishi.
Yeah.
Haya, ingekuwa vizuri pia utuambie jina lako na pale unatoka, alafu tuanze maongezi yetu hapo hapo.
Naitwa Pastor Hesbon. Natoka Changamwe. Nashiriki katika kanisa la United Fellowship Evangelistic Ministries chini ya Bishop Richard Nyingi.
Alright. Sasa mtumishi Hesbon, hapa kuna kibao ni msimu.
Yes, ni msimu.
Tuanze pale pale kwa msimu sasa. Mbona ikawa ni msimu? Ilikuwaje?
Yeah, ukiangalia katika neno la Mungu utagundua ya kwamba imeandikwa katika kitabu cha Mhubiri 3 ya kwamba kila kitu ambacho kinafanyika katika ulimwengu kinakuja kwa wakati wake.
Ehe. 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 Ehe.
Na mara nyingi unapata ya kwamba kama sisi wa Kristo tunajikuta ya kwamba wakati mwingine tunapoteza ile dira ya kufuatilia kile kitu ambacho Mungu ametupatia kwa sababu labda tunaharakisha.
Mm. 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 Mhm. Mhm. Mm.
So ni wimbo ambao nilifikiria ya kwamba niweze kupitisha ujumbe kwa watu wengi, kwa sababu nikihubiri kanisani, kanisa litapata, lakini ulimwengu bado labda haujapata ile dira ambayo tuko nayo.
Mhm. Mm. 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 Mhm. Mhm.
Kwa hivyo la msingi ni kwamba kanisa lijue ya kwamba kila kinachofanyika kinakuja kwa wakati wake.
Mhm. Mm. Okay.
Ukitaka chochote kile kiufupi.
Mm. Mm.
Yeah.
Haya, kuna mmoja amesema jina limempita kidogo, anasema mwambie jina hapa.
Naitwa Pastor Hesbon.
Pastor Hesbon.
Yeah.
Haya basi, kwa hivyo kuna afadhali uimbe msimu, ama ulikuwa unapitia kipindi fulani ndio kabidi uimbe lini?
Niimbe. La, la, la. Si kipindi fulani, lakini niseme zaidi niliangalia wenzangu hasa huu msimu wa corona, wengi wameimba corona, nikashindwa kuelewa kama tutatukuza corona ama tutaimba Mungu.
Eh. Mm. Mhm. Mm, mm. Mm. Mhm. Ni kweli.
So nikasema ya kwamba watu wanahitaji kuliwazwa, watu wanahitaji kushauriwa, watu wanahitaji kupewa ule wito ambao uko ndani yao, waweze kulifahamu lile linaloendelea, linapita saa hii, kesho tunaangalia mambo mengine.
Mm. Mhm. Mhm. Ni kweli. Mhm. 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 Ni kweli. Sasa mtumishi, turudi nyuma kidogo. Huu mziki wewe ulianza lini? Huu uimbaji ulianza lini? Tuanze pale nyuma kabisa, mwanzo kabisa.
Mziki nimeanza, niko na kipindi kirefu katika mziki, na tunaweza sema ya kwamba labda tu wakati wa kutoka ndo tofauti, kama tulivyoimba ya kwamba ni msimu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kila kipindi katika maisha kina wakati wake.
Mm.
Niko na katika kuimba tu nimeanza back 2005 na nimekuwa nikiimba kanisani, kwenye tamasha haswa za kiinjili, na nimebase sana katika kuangalia kwamba praise and worship zinaweza kusimama na kushikilia ile mwongozo ambao tuko nao katika wa kidini.
Mhm. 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 Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. All right. Mhm.
Alafu kwanza kurekod,
Mhm.
nimeingia katika studio mwaka wa 2013.
2013.
Yeah.
All right.
Yeah.
Sasa mtumishi, umesema wewe ni mchungaji. Sasa unafanya vipi? Manake mziki unakutaka, pia uchungaji unakutaka. Je, vitu hivi una balance vipi wewe mtumishi?
Kuimba ni kuhubiri.
Mhm.
Kwa hivyo sioni tatizo kubwa.
Manake labda utaalikwa Jumapili fulani uende uhubiri, alafu pia unataka uimbe. Unaelewa? Manake kuna nafasi ya kuimba, kuna nafasi ya kuhubiri. Je, mambo haya usoni hakuna jambo ambalo kidogo linazama hapo?
Okay, katika kuimba, nikialikwa katika kuimba, naenda ninaimba.
Mm. Mm. Mhm.
Nabaki katika kile kitu ambacho Mungu amenialika.
Mhm.
Ukiniita nihubiri, nitahubiri, na huenda nisikwambie kama ninaimba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu
Mhm.
kuna wakati wa kila kitu, na wakati watu wanahitaji kukula neno, wakule neno.
Mm. Ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Haya, zina katika dakika ni 31 hapa baada ya saa 1 saa za Afrika ya Mashariki. Niko naye mtumishi hapa, mchungaji Hesbon ambaye pia ni mwanamuziki. Leo natuambia maswala na muziki, jinsi gani alivyoanza na pale amefikia. Pengine uko na swali unataka umuulize, basi nambari zetu ziko wazi. Zile za moja kwa moja ni 0412499993 na zile za rafa 0768 894059, na pia ukurasa wa Facebook tafuta Sheki FM Twavuma Mombasa. Namuona tayari hapa Eva Joy Mbesa anasema mtumishi wa Mungu Bwana akutangulie, yeye akiwa anatazama. Haya, asante sana pia na mtumishi wa Mungu.
Amen, amen.
Sasa tunakwenda tunazidi kusonga mbele. Je, ulipoanza mziki mpaka umerekodi umefikia hapo, ni changamoto gani ambazo umepitia ambazo unasema we, hizi siwezi zisahau maishani mwangu?
Changamoto kubwa sana katika mziki, na niseme ni kama ni changamoto ambayo inapita across waimbaji wote, haswa ambao wanaanza mziki, ni changamoto la kifedha.
Eh. Mm, mm. Mhm.
Lakini tunalishinda tu kwa kuzidi kutumainia, kwa sababu ukiwa unafanya mziki na si wito, mara nyingi fedha zinaweza kufanya ukaachana nayo.
Mhm. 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 Mhm.
Jambo la pili, wakati ambao tumeanza mziki, haswa wakati ambako tumekuwa tukiuza CD sana, unapata ya kwamba CD, watu wengine wanaweza kuchukua CD na wasiwe ya kwamba wanaenda kuicheza.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa unapata ya kwamba ile kweli amechukua CD, umechukua pesa, lakini sasa hata isikiza huo ujumbe hautafika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi huwa napenda ya kwamba ukinunua CD, ununue wimbo, enda usikize.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ile ujumbe isibaki kwako peke yako na isibakie mimi peke yangu, kwa sababu hiyo ndo makusudi ya Mungu, ya kwamba katika kila nyimbo ambazo tunaimba, kwa sababu tunahubiri, zikaweze kuwafikia watu wengi na watu wengi wakaweze kusikiza, ili kwamba wakaweze kugeuka, wale ambao wanahitaji kugeuka, wale ambao wameshushwa katika imani wakaweze kuinuliwa, kitu kama hicho.
Mm, mm, mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Ni kweli. Mm. Mhm. Alright.
Alafu kuna wakati mmoja mambo ya changamoto tu, umemuuzia mtu CD alafu anafika huko anakurudishia.
Mm. Mhm. Nataka pesa zake.
Hata si wengine anakurudishia tu, anasema ya kwamba sina pahali pa kuweka.
Eh. Ehe.
Wakati mwingine anakuambia ngoja niende nisikize, lakini kwa sababu bado unaanza inabidi umempatia.
Mm. Mhm.
Alafu anaenda, huenda ataisikiza, alafu atakurudishia baada ya wiki moja.
Mm. Mm.
Wako kanisani, tunavumilia hivyo.
Mhm. Kwa hivyo changamoto kuu ni hela.
Changamoto kuu ni hela. Changamoto kuu ni hela.
Pengine wakati wa kurekodi pale ndo ni hela.
Yeah, ndo ni hela.
Oh, manake utapata mwanamuziki fulani kuja sema mimi hata sina changamoto yoyote na muziki. Sasa huwa anadanganya yule ama huwa ni vipi? Anasema yeye hapitii changamoto zozote.
Okay, kuna uwezekano huo pia kwa sababu tumebarikiwa tofauti.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Yeah, tumebarikiwa tofauti na Mungu ambaye anatubariki, yeye tu ni wa tofauti, anafanya mambo yake kipekee.
Mm.
Ila utapata ya kwamba kukosa changamoto kabisa katika mziki inakuwa kitu nadra, kwa sababu kuna stage ya kumarket baada ya kuwa umerecord, umepata pesa, marketing huo mziki ni muhimu sana.
Haya. Mhm. Mm. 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 Mhm.
Unaelewa?
Mm.
Ni muhimu sana. Na sasa ukikosa avenues, hiyo ni changamoto.
Mm.
Huwezi niambia utarekodi wimbo saa hii alafu kesho imefikia watu wote.
Mm. Mhm. Ni kweli.
Si kitu rahisi vile, but pole pole tunasonga.
Ehe. Haya, hapa kuna nina sababu. Haya, mbona ikawa nina sababu? Ilikuwa kwaje mpaka ikawa nina sababu?
Nina sababu, kuna mambo mengi ambayo yanatuzunguka.
Mm. Mhm.
Ile ya msingi ni kwamba
Mm.
nina sababu ni wimbo ambao nilipewa nikiwa naenda kazini, na ilikuwa baada ya kipindi ya kwamba nimehepuka ajali mara 5 kwa kipindi cha miezi 7.
Mhm. Mm, mara tano. Ehe. Ehe.
Sasa wakati mmoja nikiwa naelekea kazini, nilikuwa naendesha baiskeli.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa kidogo tu nikapata lori ikapita hivi, nikajishtukia nimeshika brake.
Mm.
Kidogo kakaa kakatoka. Sasa nilipopenya katika hizo hali zote, nikasikia wimbo umeanguka kwa akili na nikauimba mpaka kazini.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Nilipotoka kazini hiyo jioni, nilipitanga nikienda studio.
Mm.
Nikarekodi.
Yaani ulipuka ajali tano.
Kimpigo, yani mwezi huu ukipita, mwezi unaokuja.
Wa?
Hata ajali ya mwisho kabisa ambayo nilipata, niligongwa na gari Kibarani nikiwa kwa baiskeli na watu wakakimbia.
Ehe. Mhm. Wakana umekufa.
Kulikuwa walijua nimekufa, lakini nikainuka, baiskeli ndio ilikuwa Haribika.
Ehe.
Nilikuwa naenda mkutano katika kanisa la ile kanisa la Eli.
Wow. Mm.
Nilikuwa nimealikwa kuimba hapo.
Mm. Mm.
That is back in 2015.
Alright. Haya basi, umesikia huo ushuhuda wake hapo, ndipo akatoa kibao cha Nina Sababu. Acha tusikie kibao hiki, alafu tutakuwa tunazidi kusonga mbele. Pengine pale uko na swali unataka umuulize maswali kuhusiana na uimbaji, basi atakuwa anakujibu. Yuko hapa leo kwa ajili yako, azidi kukubariki na miziki yake mitamu pale. Zikiwa zina katika dakika 36 baada ya saa 1 saa zetu za Afrika ni ya Mashariki. Nambari zile za moja kwa moja ni 0412 499 993 na zile za rafa 0768 894059, na pia mitandaoni basi yuko Facebook Live, yuko Facebook Live, tafuta Sheki FM twavuma Mombasa. Sheki, hello. Hello Sheki. Amina Elijah Wafula, karibu sana ndugu yangu.
Nimesalimika. Amen.
Haya, atakuwa na kujibu, tulia tulia hapo. Alright, sikia maneno hayo. Wacha tupate kibao Nina Sababu, alafu tuzidi kusonga mbele.
Nina sababu kukupenda Yesu, nina sababu.
Ukagara mwa Yesu niokolewe.
Ai, asante sana kibocho chake Pastor Hesbon pale nakwambia nina sababu, na kweli ametuambia zile sababu mpaka akamwimbia ama akaamua kumwimbia Mwenyezi Mungu kibao hiki, manake aliepuka ajali tano. Jamani, huo ni ushuhuda mwingine mkali sana. Basi zinakatika dakika ni 41 pale baada ya saa 1 saa zetu za Afrika ni ya Mashariki, 0412499993 na zile za rafa 0768 894059. Mtumishi, wale pengine wale wapenzi wa Facebook, tafuta Sheki FM Twavuma Mombasa, angusha rafa yako pale. Sasa mtumishi, tukiendelea na maongezi yetu hapa. Muziki ni kazi ama muziki ni kipawa ama muziki? Maana utakuta wengi wanachukulia muziki kama kazi. Sasa mimi namwambia Mungu nipate pesa bwana, msinitatize. Sijui wewe mtumishi wa Mungu, muziki wewe upande wako unauchukulia?
Muziki wa Injili si kazi, ni kipaji.
Mhm. Mhm.
Ama niseme ni huduma, kwa sababu nikisema ni kipaji labda tutakuwa tumepunguza thamani ya muziki wa Injili.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa sababu unaangalia ya kwamba ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati
Mhm.
wa pili mlango wa 18 utapata ya kwamba kulikuwa na mfalme pale anaitwa Mfalme Asa, na katika kipindi hicho walikuwa wako na matatizo ya kivita fulani, lakini katika maagizo ambayo alipewa na Mwenyezi Mungu aliambiwa katika kundi lake la watu wa kwenda kupigana aweke waimbaji mbele na aweke waimbaji nyuma.
Mhm. Mhm. Mm, mm, mm. Mm. Mhm. Mm.
Naelewa?
Mhm.
Kwa hivyo japokuwa katika mziki fedha zinahitajika na pia sisi waimbaji tunahitaji fedha, lakini neno la msingi likuwe kwamba yule ambaye ametuitanisha na yeye kwamba tukafanye mziki tukamwimbie aweze kutukuka.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Neno la Mungu linasema ya kwamba iwapo tutaweza kupakwa,
Mm.
upako utafanya Mungu ajivutie watu kwake, ili kwamba hao watu wakue katika maisha yetu.
Mhm. Mm, mm, mm. Mm.
Kumaanisha ya kwamba kama watu washavutwa kwa Mungu, basi pesa zitakuja, lakini tukiweka pesa mbele, basi ndo hizi kung'ang'ana, unajikuta ya kwamba umefanya mziki mwaka mmoja umepotea kwa sababu hakuna pesa, si ndio?
Mhm. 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 Mm, mm. Ni kweli. Mhm. Mm. Ni kweli, ni kweli. Haya, tunakwenda leo unafanya uzinduzi.
Yeah.
Ehe, hebu habarishi wasikilizaji wako.
Ya leo tutakuwa katika kanisa la UFEC mchana wa leo kuanzia saa 8 na tunaenda kufanya uzinduzi wa kanda hii.
Mhm.
Naamini ya kwamba kuna watu wengi ambao wanaenda kukuja, akiwemo KaKa George atakuwa pale, atakuwa pale.
Mhm. Mhm. Amina, amina, amina.
Kuna wasanii kama Pastor Florence, Pastor Dada Masi Bwina watakuwa katika hilo kikundi, na kijana wangu wa huduma ambaye atakuwa pale, Bro James.
Mhm. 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 Mhm.
Wale ambao wanawajua wataweza kukutana na wao.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo popote ambapo mtu yuko na ameona hiyo advert, si jambo la kukosea kufika.
Mhm. Sasa waambie itakuwa maeneo, uzinduzi utakuwa maeneo gani?
Uzinduzi utakuwa UFEC Church Changamwe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukifika Total ama pale Petro City, ukifika hapo ukipiga simu utaweza tu kufika na utabarikiwa pamoja na sisi.
Mhm. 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 Alright, pengine utaanza saa ngapi uzinduzi huo?
Kama nilivyosema awali ni saa 8.
Saa 8.
Yeah.
Alright, basi wewe kama ni mwimbaji basi usikose, manake bila shaka kuna mazuri pale matamu ambayo utabarikiwa nayo, manake pia wanayo waimbaji wanapokuja pamoja, basi pia Mungu naye anafurahikia, pia Mungu naye anapata sifa. Tukirudi upande wa mavazi waimbaji, hapo kuna mbinde, hapo kuna kazi ndugu yangu. Shida iko wapi na mavazi na waimbaji? Maana utapata waimbaji wengi mavazi hayaridhishi kabisa, mavazi hayana mvuto kabisa, mavazi si ya kiungu. Shida ni nini na waimbaji na mavazi,
Waimbaji wa
hasa wa kiume?
Mungu hawana shida ya mavazi.
Mhm.
Waimbaji ambao kwa kazini wako na shida ya mavazi.
Mm. Ehe. Mm.
Nikisema hivyo namaanisha hivi, ukiwa katika Mungu, Mungu mwenyewe anakujenga, anakufinyanga.
Mm. Mm.
Akili zako hazitaangalia mazingira yako yanafanya nini.
Mm. Mhm.
Kuna msemo unasema ya kwamba maji yanayozunguka feri ama meli hayawezi yakafanya meli ikazama, lakini Maji yanayoingia ndani ndio yanafanya meli izame.
Mhm. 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 Mm. Izame. Okay.
Sasa hawa watu ambao unasema kuhusu mavazi wameruhusu maji ya nje kuwaingia, wakapoteza ule wito wao.
Mhm. Okay. Mm. Mhm.
Na niseme tu ya kwamba wengi kwa bahati mbaya ni vijana ambao tunaambiwa ya kwamba wako na nguvu, na nadhani ya kwamba inafaa kama kweli umeitwa, kwa sababu mimi nimeanza kuimba nikiwa mchanga, nimeanza kuimba nikiwa mdogo sana, nilikuwa niko form 2 na sijawahi kuwa shaken na kile kitu ambacho mtu amevaa, kile kitu ambacho mtu anafanya, mazungumzo, hata makundi, kwa sababu najua ya kwamba nafanya kazi ya Mungu.
Mm. Ni vijana ndio. Mm. Mhm. Mm. Mhm. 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 Amen. Amen. Mhm. Mhm. Mhm.
Ni wito ambao tuko nao na tunastahili tubaki katika ule wito wa Mungu.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Mavazi nadhani mengine hayarejisi hata wakati ukiangalia mtu mavazi yake na kile kitu ambacho ataimba vinaenda sambamba.
Eh. Mhm. Naendana, naendana. Ni kweli.
Vinaenda.
Utapata yeye amevaa ni suti pale, ameikata magoti yako nje. Kwani ni mbuzi anapelekwa kichinjioni ama namna gani? Mpaka utashindwa inakuwaje. Alafu ile suti yenyewe imebana miguu.
Ni kukosa identity.
Imebana miguu.
Unajua lazima mtu ajijue.
Mm.
Ukishajijua huwezi fanya vitu kama hivyo, kwa sababu siwezi chukua pesa zangu niende sokoni ninunue nguo, kwa sababu hizo nguo huraruliwa haswa, huwa ni mpya alafu anapeleka inararuliwa, kumaanisha ya kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa na yeye.
Mm. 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 Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Haya, bila shaka unazidi kubarikiwa hapo na maongezi hiyo, ndio unaendelea na mtumishi wa Mungu hapa ambaye yuko hapa akielimisha pia wanamuziki kwamba mnafaa muvae vizuri. Acha tupate simu. Sheki, halo. Halo Sheki. Kaka we. Amina, karibu sana. Karibu sana ndugu yangu. Anakusikia?
Nimesalimika.
Justin Ngala huyo.
Justin Ngala,
Wa Jomvu. Labda ni kitambo.
Labda ni kitambo. Ni juzi. Oh, nimekupata. Nimekupata. Tuendelea vizuri, twashukuru Mungu.
Alikuwa hapo juu. Oh, barikiwe sana ndugu yangu.
Endelea, endelea kabisa. Asante. Amen, amen, amen.
Hey, ubarikiwe sana ndugu yangu. So dakta, haya tunakwenda namna hiyo. Kuna kibao hapa nataka hiki kibao hiki unatosha. Mbona unatosha? Ilikuwaje mpaka sema unatosha bwana? Ni vipi vipi?
Yeah, Yesu anatosha. Nadhani inajieleza. Yesu anatosha.
Anatosha.
Na sijui naweza sema zaidi kivipi.
Mhm. Mhm.
Ukiwa ushaokoka, unajua huwa umejisacrifice.
Mm. Mhm.
Umesacrifice mwili wako kwa ajili ya Yesu Kristo.
Mhm. Mm. Mm.
Mengine yote unaweka kando.
Kando. Mm.
Nadhani kiufupi ni hivyo.
Haya, wakusifiwa pia nayo.
Yeah. Ni huyo huyo Yesu.
Mhm.
Yeah.
Pia yu hai.
Na yuko hai.
Alright.
Aha.
Haya, wacha tupate kibao unatosha, alafu tuzidi kumalizia maana muda nao unazidi kusonga, zina katika dakika ni 40 ni 40 na kenda pale baada ya saa 1 saa zetu za Afrika ni ya Mashariki.
Yeah.
Nambari zetu ziko wazi 0412499993 na zile za rafa 0768894059. Wapenzi wa Facebook, tafuteni Sheki FM Twavuma Mombasa, angusha rafa yako pale, utakuwa unajibiwa, manake muda nao unazidi kusonga kwa kasi tena sana. Alright, namuona Papa Shedi akiwa anatazama. Asante sana Papa Shedi, anasema mimi siwezi kosa hapo. Karibu sana Papa Shedi na utazidi kubarikiwa.
Amen.
Yesu wewe unatosha, Yesu wewe unatosha, mwingine mimi sina.
Na wewe Bwana. Nikataliwe, nitabaki na wewe. Nitupiliwe, nitabaki na wewe. Mke wangu anitupe, watoto wanikatae, kanisa linitenge, nitabaki na wewe. Nitabaki na wewe. Nitabaki na wewe Bwana, nitabaki na wewe, nitabaki na wewe.
Haya, asante sana hapo, kibao hicho kitamu kabisa chake Pastor Hesbon pale nakwambia unatosha, zikiwa zina katika dakika ni 54 baada ya saa 1 saa zetu za Afrika ni ya Mashariki. Tunamalizia malizia manake tuko na dakika 2 peke yake tutoke studioni, nimwache mtumishi wa Mungu akiwa anaelekea na mimi nikajitayarishe. Kama unataka kumuona KaKa George basi usikose hiyo hafla. Hiyo launching usikose kabisa manake KaKa George yuko ndani.
Kabisa, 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 kabisa.
Hey! Haya, andika rama sema nini? Hello Sheki, mimi napongeza kipindi, Mungu awabariki hapo studio. Ni Samson Charo kutoka Mitanjeni. Sasa mtumishi, wengi wanaulizia nyimbo watazipata wapi ili wazidi kubarikiwa. Haya, sasa tuambie nyimbo zinapatikana wapi, aidha kwa mitandao ama wanazipata wapi ili waweze kubarikiwa wanapozisikiza. Maanake zimewagusa sana, pia ushuhuda huo pia umewagusa sana wako.
Kwa sasa